Ni kumbukumbu ya kifo cha Fatima, binti wa Nabii Muhammad. Alifariki mnamo mwaka 632 kabla ya Kristo, BK. Wakati Waislamu wa Sunni wanaamini kwamba Fatima alifariki kutokana na huzuni baada ya kifo cha baba yake, Waislamu wa Shia wanasema kwamba majeraha aliyopata wakati wa uvamizi wa Umar ibn al-Khattab yalichangia kifo chake. Fatima alifariki ndani ya miezi 6 baada ya kifo cha Mtume Muhammad na umri wake unakisiwa kuwa kati ya miaka 18 hadi 27 kulingana na vyanzo mbalimbali. Fatima alikuwa ni moja ya watoto waliopendwa sana na Mtume Muhammad. Kabla ya kifo chake, Fatima alikuwa akinukuu maneno ya Mtume kuhusu umuhimu wa kumheshimu. Mtume alipenda kusema, "Fatima ni sehemu yangu na anayemkasirisha amenikasirisha mimi." Fatima anabaki kuwa mfano wa heshima na imani katika historia ya Uislamu na maisha yake yanaendelea kuadhimishwa na Waislamu wote. Tarehe kama ya leo, Jumba la Amani lilifunguliwa na Malkia Wilhelmina huko The Hague. Jumba la Amani maarufu kama Vredespaleis ni jengo la utawala wa sheria za kimataifa lililoko The Hague, Uholanzi. Lilifunguliwa rasmi tarehe 28 Agosti mwaka 1913 na lilijengwa kutoa makazi kwa mahakama ya kudumu ya usuluhishi PCA ambayo ilianzishwa ili kumaliza vita za kimataifa kwa mujibu wa mkataba wa The Hague wa mwaka 1899. Jumba la Amani lina vyumba vya Mahakama ya Kimataifa ya Haki PCA, Chuo cha Kimataifa cha Haki cha The Hague na maktaba ya Jumba la Amani. Pia jumba hili lina sanamu na picha za wapiganaji wa amani na limekuwa kivutio muhimu kwa juhudi za kimataifa za kuimarisha amani na sheria. Tarehe 28 Agosti nchini Mexico wanaadhimisha siku ya mababu na mabibi ili kuonyesha uhusiano wa karibu kati ya mababu na wajukuu zao. Nchi nyingine kama Canada zinaadhimisha siku ya kimataifa ya mababu na mabibi Jumapili ya pili ya Septemba, wakati Brazil, Honduras na Spain wanaadhimisha tarehe 26 Julai. Lengo la siku hii ni kuimarisha uhusiano wa familia na kutoa shukrani kwa mchango wa mababu na mabibi katika jamii.
Maktaba.